Ambayo unafaa ufahamu sasa hivi ni kwamba tumefanikisha tu kupatana na jamaa ambaye alikuwa na Chira just a few minutes before the accident, na atakuwa anapiga story na sisi na kutuelezea yaliyojiri. Mambo vipi ndugu yangu?
Salama sana.
Uko salama?
Kabisa.
Nafahamu kwamba wewe ndo mtu wa mwisho kumuona Brian Chira akiwa hai. Pengine unaweza ukatusimulia matukio ya usiku huo.
Ilikuwa usiku jana, nilikuwa natoka EXO. So kutoka EXO kuna mahali wana tulia Yani club.
EXO ni club, eh?
So kuna mahali wanatulia sana sana karibu na nyumbani before niende nyumbani. So hapo ndio nilikuwa naelekea. Kufika hivi alikuwa at the time M-Pesa yangu inaonyesha nilipa fare 2 2:53 p.m. Yani AM, right?
AM, yeah.
AM. So kushuka pikipiki hivi nikapata Brian akifukuzwa kutoka hiyo club. Juu alikuwa anataka kufunga. So kumwangalia hivi nikajua huyu ni Brian. Na alikuwa amelewa sana. Alikuwa chini na anatolewa. So kumuona nikamuita Brian, akaitika. So akaniambia nisaidie. Huyu mtu wa pikipiki before nimrelease nikamwambia juu wao wanafunga sasa ni heri unipeleke nyumbani.
Ile sehemu ulikuwa unaenda sasa ukapata inafungwa.
Sehemu nilikuwa naenda nikapata Brian.
Oh, yeah.
Nikamwambia nipeleke nyumbani. So nikaingia kwa pikipiki, Brian akasema nisaidie. Na masoja wakasema kama unamjua unaweza kumsaidia. So nikamsongea kwa bike, akaingia nyuma yangu. Tukaenda tukafika Gacharage Junction. So nilikuwa nataka kudivert kwenda nyumbani. Na unfortunately Brian alikuwa anaenda different direction. So nilikuwa nataka kumwacha hapo, lakini venye alikuwa mlevi tena akasema naomba mnisongeshe mnifikishe mahali fulani.
Msonge mbele kidogo.
Tusonge mbele kidogo.
Okay.
Nikamwambia bodaboda tusonge, alafu tutarudi unipeleke home. So after tumesonga tumefika mahali alituambia, akashuka tu pikipiki, and then mtu wa pikipiki kumuitisha fare akaanza tu kukimbia. Before tu asonge two steps mbele hivi ndio gari ilitokea tu ikampiga.
Ikamgonga ukitazama.
Hivi tu mbele yangu tu.
Ilikuwa ni gari aina gani?
Gari Canter ilikuwa ya white.
Canter nyeupe.
Yeah.
Na baada ya kumgonga Canter iliendelea au ilisimama ama kuliendaje?
Hiyo ili speed off ikaenda. So nikabaki tu hapo. Soja wenyewe walisikia kelele wakakuja. Huyu jamaa wa pikipiki alipotea tu hivyo.
Haukuwa unamjua?
Sikuwa namjua.
Okay.
Si nilimpata tu hapo nikamwambia nipeleke mahali fulani. So yeye alienda.
Alitoroka pia
Yeye aliona hivyo tu yeye akatoka. So nikabaki peke yangu. So hapo nikajaribu kutafuta venye naweza msaidia. Sikupata namna yote, lakini sasa nikaona nikapiga 99. So nikaongea na askari headquarters, wakanipatia namba ya PC Mwaniki. Kumuongelesha akanitumia namba ya officer mwenye alikuwa in charge that night. So ndio akamtuma akakuja akanipata hapo. Hapo ndipo nikaenda nikaandikisha statement kwa hiyo Karuri station. Yeah, mpaka asubuhi.
Ukangoja pale mpaka asubuhi ukingoja kujua issue imeendaje.
Yeah, askari. Yeah.
Kwa hiyo baada ya hapo wewe haukujua kama Brian Chira amefariki.
Kwa ile hali alikuwa juu mimi niliogopa tu kuangalia tu kumwangalia. So sikufika hata karibu. So sijui kuliendaje. Juu the way aligongwa vibaya.
Alitoa sauti ama
Before agongwe alitoa sauti.
Oh, before.
Before. Juu aliturn akapata tu gari ndio hiyo. Kutoka hapo hivyo akanyamaza tu. Yeah. Na alipigwa kaenda distance and then gari ikamfuata tu bado.
Ikamfuata ikampita juu.
Yeah.
Wow. Na pengine ulikuwa na ugumu wote wa kupata usaidizi huo wakati?
Yeah. Juu simu yangu ilikuwa 3%. So trying to call ilikuwa inaenda tu ikipotea.
Ikipungua,
Yeah. The more askari wananipigia simu, mko wapi, direction. So hiyo ndio tu shida ilikuwa.
Yeah.
Yeah.
Unasema kwamba ulikuwa unamfahamu Chira. Ulikuwa unamfahamu kutoka online kama shabiki ama inakuwaje?
Yeah, nilimjua kwa TikTok.
Kwa TikTok.
Yeah.
Okay. Na pengine kuna issue ulikuwa umetaja hapo awali kwamba Chira alikwambia alikuwa amepoteza simu.
Yeah, aliniambia amepoteza simu. Juu nilimuuliza hapo akiwa hapo kwa hiyo club. Nikamuuliza, "Uko na simu yako?" Akaniambia hapana. Nikaingia ndani mwenyewe nikauliza, huyo jamaa ameacha simu hapo, watu wakakataa. Hivyo tu. Yeah.
Na pengine sijui kama you are the right one to tell us this. Inasemekana pia kwamba Chira alikuwa na marafiki watatu wawili, sijui wakaondoka.
Yeah, sasa kuuliza after hii incident imehappen, hapo mahali wanaendanga wananijua. So waliona online, mimi mwenyewe sikuwa nimejua kama ameaga dunia. So wao wenyewe ndio waliniuliza, kwani si ulisaidia Brian kutoka hapa jana? Nikamwambia eh. Kulienda aje? Tunaona nini nini, hebu angalia online. Kuangalia nikaona. So nikamuuliza kwani walikuwa wamefanya nini? Kaniambia walikuwa hapa watu majamaa watatu na msichana mmoja. Ndio walinunua chrome. Wakakunywa, wao wakatoka wakamwacha kama amelala hapo juu. Haya, na huko mbele mahali aligongewa, si unaona kulikuwa na pikipiki zinapita zinasimama. Wenyewe walikuwa wanaangalia wanasema huyu ni Chira. Nikamwambia huyu ni Chira. Wakasema huyu jamaa tumemuona Joak, kulikuwa na rege, ametoka kufukuzwa huko.
Oh, kwa hivyo alifukuzwa club mbili.
Alikuwa amefukuzwa Joak, so hii ni ya pili.
Okay.
Sawa, ni watu wa pikipiki wanasema wenye walikuwa wanapita after wamesimama sasa. Yeah.
Unasema kwamba alikuwa mlevi. Alikuwa hali yake ilikuwa mbaya sana kiasi cha kwamba hawezi akatembea.
Alikuwa mbaya. Alikuwa mbaya kabisa.
Yeah. Na pengine baada ya hapo ndo tumeweza tukaongea saa 11 I think jioni ukiwa kazini.
Yeah.
Haukuwa na uhakika kwamba kama
Sikuwa sure. Lakini nikaona online hivyo tu.
Habari umezichukuliaje kwamba we ikisemekana kwamba pia we ndo mtu wa mwisho kumuona akiwa hai?
Mzito. Bado siamini kenye niliona. Sijaiona. Yeah.
Inaonekana kama umeshtuka sana.
Sana. Siko comfortable kabisa.
Zinakusumbua akili, pengine you need someone to talk to,
Maybe nikipata itakuwa vizuri.
ukipata mtu kuzungumza naye.
Yeah.
Yeah. Have you been able to share na marafiki zako pengine?
Yeah, after hiyo story imetokea, najua kutoka asubuhi hiyo nikienda, nimetoka station saa 2. So nikaenda kulala. Nilikuwa najaribu kulala, usingizi haikuji. Najaribu kulala kama 20 minutes, nishaamka, time pia isongi. So kutoka hapo ndio nimeenda kazi, nilikuwa nimekaa tu nimetulia. Juu nimekuwa na mawazo mingi sana. After nimeona hiyo huyo amenipigia simu akiniambia ingia online uangalie. So hapo ndio nimeanza at least kufuatilia pia kwani kuliendaje. Then Nancy alikuwa amenipigia simu kitu saa 6. Nikamwambia sasa siko sure vile mahali yako at the moment. Enda kwanza mpaka station. Mahali niliandika statement.
Na Nancy anakuwa ni nani na alipata pengine aje namba zako?
Alifika hapo mahali nilimchukua Brian jana. Kama kuna watu aliniambia, huyo Nancy aliniambia alikuwa amemuita kuja. So venye alimwambia kuja ni kama alikuwa amemwambia Siero. So hiyo usiku akamdisappoint, unaona simu ikaenda off. Sasa huyo dem mpaka akaamua acha niende Siero niangalie hapo ni wapi. So kufika Siero akaambiwa alitoka hapa na huyo jamaa tunamjua, namba yake ndio hii. So akapewa namba akanipigia.
Oh, ndo sasa akakupigia.
She was the first person. Nikamwambia enda mpaka station at least uulize huko kwanza.
Yeah.
So kufika kwa station akaenda morgue. Kafika akaniambia siko sure kama ni yeye. Nikamwambia amevaa t-shirt ya red. Hebu t-shirt ya red na I think sweatpant. Yeah, hivyo.
Wow.
So hivyo ndivyo aliniambia ni yeye.
Okay, pole sana kwa ulioyaona. I mean, it's very traumatizing, lakini pia asante sana kwa kuwa miongoni mwa watu ambao watatufafanulia kitu ambacho kilimfanyikia Chira, first hand information kama mtu ambaye ameiona, isikuwe tu ni story ambazo tunazisikia. So nakushukuru kwa hiyo, nakushukuru pia kwa ujasiri kamili wa kuweza kuzungumza na sisi kuhusu hii story. Pengine kwa ndugu, jamaa na marafiki zake ungewaambia nini?
Naambia pole. Tumweke tu kwa maombi na familia yake.
Kweli.
Yeah.
Asante sana, mimi nimeshukuru pia kwa muda wako na pia kwa ujasiri wako kwa mara nyingine. Nasema asante sana. Mimi naitwa Presenter Ali wa Entertainment PA. Kama ulikuwa tu unajiuliza ni kitu gani ambacho kimefanyika au kimemfanyikia Brian Chira, of course right now unafahamu, na ndugu zake, jamaa zake, marafiki zake, kina Mwiti, kina Baba Talisha, pia kina Tizian waliweza tu moja kwa moja mpaka kwenye mochari na wakahakikishia watu kwamba mwili ulikuwa wake na mwenda zake. Kwa sasa tu kilichobaki tu ni kuweza kumwombea Mwenyezi Mungu tu ailaze roho yake mahala pema peponi.